Baada ya kushuhudia mchakato wote wa ratiba namna ambavyo imeenda, tupate nafasi sasa ya kusikia neno la shukrani kutoka kwako, na baada ya hapo viongozi wa timu ambazo zimetajwa, wale ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria, tunaomba pia mjiandae, tutakuja hapa juu kupata picha ya pamoja ikiwa ni kumbukumbu ya siku ya ufunguzi wa mashindano haya, na baada ya hapo tutawaeleza kile ambacho kinafuata. Karibu.
Asalamu alaykum. Kwanza napenda kuwashukuru sana kwa vilabu vyote ambavyo vimeshiriki kwenye mashindano haya, na tunaahidi kama Silent Ocean tutafanya mashindano ambayo yatakuwa huru na ya haki kabisa. Hakutakuwa na upendeleo wa aina yoyote ile. Nafikiri mmeona watu wa mpira wapo, na bahati nzuri kamati yote ya mashindano inasimamiwa na watu wa DRFA ambao ndio wenye mkoa wao. Kwa hiyo tutegemee kwamba hakutakuwa na upendeleo, michuano itakuwa huru na ya haki kabisa. Hilo napenda niliweke wazi. Lakini jambo la pili, mashindano hayo kama ambavyo tumesema yalishatokea huko nyuma, lakini tumeyafanya kwenye mtazamo tofauti kidogo. Lakini malengo makubwa kama ambavyo tulitangulia kusema ni kuhakikisha kwamba watu wanafurahi, na kama tulivyosema ni corporate kwa sababu makampuni mengi yapo. Ni nafasi kubwa sana kwa makampuni kuweza kujuana na kupeana fursa mbalimbali za kibiashara. Hilo ni mtazamo wetu wa kibiashara zaidi. Lakini kingine tuweze kufurahi, na kama ambavyo alitangulia kuzungumza kakaangu Hashim kuhusiana na namna gani tunapata vipaji kupitia umu. Mimi ni mnyama kama mnavyojua, na Ahmed Ally nilimwalika. Nilimwalika Ahmed Ally hapa, nilimkaribisha na Zaka, lakini Ibwe yupo, Priva na Ali Kamwe naona mpaka saizi hawajafika, lakini niliwaalika. Malengo ya kuwaalika hivi vilabu vikubwa ni kuja kuangalia na wao vipaji ambavyo vitapatikana kwenye mashindano haya. Kama alivyosema alivyotangulia katibu, mashindano haya hakuna wachezaji ambao wanachezea NBC Premier League wala hakuna watu wanaochezea ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni purely wachezaji wadogo ambao wanaibukia kupitia mashindano haya waweze kuonekana na waweze kuisaidia timu ya taifa. Nafikiri leo tumesikia hamasa iliyofanyika kubwa sana, ndugu yangu Ahmed Ally, Ibwe, Ndimbo na Ali Kamwe walisimamia hilo kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini timu bora ya taifa inapatikana kuanzia chini, kama ambavyo leo Simba Sports Club timu yangu imefanya leo. Nasema kwa sababu ndio kilichofanyika leo. Wamezindua timu ya vijana of course, na kama Silent Ocean na K4S na Kilimanjaro Star Cargo tutaziangalia hizo fursa kwa jicho lile la wivu kabisa, ili kuweza kushiriki katika kuboresha na kuinua soka letu. Sisi ni watu wa mpira, tunapenda mpira, kwa hiyo tunahakikisha kama Silent Ocean tutahakikisha vipaji vinavyopatikana vinaendelezwa, na kama timu, maana sisi tuna timu ambayo inacheza ligi daraja la tatu. Kwa hiyo ipo fursa pia kusajiliwa kwenye timu zetu. Kwa hiyo naomba niwakaribishe timu zote ambazo zinashiriki, jisikieni mko nyumbani, mashindano yatakuwa huru na kila mtu atafurahia soka zuri. Kwa hiyo nawashukuru sana na asanteni kwa jioni ya leo na kukaribia kwenye tukio hili.